Ndugu, ili sadaka yangu na ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uitazame kwa wema dhabihu tunayokutolea kwa ajili ya watumishi wako marehemu na hao uliowajalia heshima ya imani yake Kristo, uwajalie pia tuzo yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nawe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuruwe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukikusifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Twakusifu Bwana, twakusifu Bwana. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, twakusifu Bwana.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Imani, ee Bwana.
Tunatangaza mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, napoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, nakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kukusanya na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Flaviani Kasala na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Baraka, Johnny, Felista, Thomas, Henrico, Alfredina, Adivela, Nikodemu, Apronia, Josefina, Apolinari, Osmund, Edward, Scola, Jacinta, Stella na Lea, uliowaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wao walioshirikisha kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako. Mwana kondoo, mwana wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uwape raha. Mwana kondoo, mwana wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uwape raha. Mwana kondoo, mwana wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uwape raha ya milele.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala ya kutamani.
Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiye mwenye kunifurahisha, ndiye mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia.
Umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu, asante Yesu katika umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi.
Tuombe. Kwa ajili ya sadaka hii uliyoipokea katika ubatizo uliwapa neema yako, na sasa uwape furaha kamili ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu baba paroko na ndugu wapendwa wanakwaya Mtakatifu Daudi, mheshimiwa mke wangu, watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, sanzi zangu, shemeji zangu, wajomba na binamu zangu na ndugu zangu wa karibu Wahaya na Wachaga na ndugu zangu watani wa jadi Wakerewe na Waha, Wasumbwa na Warongo, na viongozi wa madhehebu mbalimbali wanaonizunguka, mfano kanisa la Sabato na madhehebu mengine, ndugu zetu Waislamu, na uwepo wa mwenyekiti wa kitongoji chetu Mheshimiwa Ramadhani Ngokozi, na ndugu zangu majirani wanaonizunguka, wanajumuiya Mtakatifu Andrea Kagwa. Uwepo wenu hapa unatuzishia sisi wanafamilia kwamba hatuko peke yetu. Mmekuja kujiunga nasi ili kuweza kuwaombea wapendwa wetu waliotangulia. Cha kuwalipa zaidi hatuna, isipokuwa tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Pale mtakapokuwa mmepungukiwa, Mungu ndiye atakayejaza. Mheshimiwa Baba Paroko, ni shughuli nyingi mnazozifanya za kanisa kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tukio la leo ni mojawapo katika kumwinjilisha Yesu mwenyewe. Cha kuwalipa sisi kama familia mpaka tunapelea, tuwezi kuwalipa kulingana na wema wanaotenda. Ninamkaribisha aliyeandaliwa mwanafamilia alete shukrani ya familia tuweze kumkabidhi Baba Paroko. Baba Paroko, karibu pokee shukrani ya familia yetu. Kubwa zaidi Baba, hatuna, tunakuombea afya njema. Mungu akujalie uendelee kutakatifuza malimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Niaba paroko, lakini pia nijitambulishe. Natumaini hapa kuna watu wengine huwa asali Roman Catholic, si ndio? Wale waliosema Wahaya na Wachaga wako wapi? Hebu Wahaya na Wachaga nyosheni mikono juu. Wahaya na Wachaga wa Bukoli eti? Wa Bukoba. Wow. Basi ndugu zangu, napenda tu kuwashukuru wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya kusali misa, kwa ajili ya kuungana na hii familia. Hivi unafikiria kwamba wangepo wanakwaya na wanafamilia tu, tungekuwa kwa upande yake huko kwetu, si ndio? Lakini sasa hivi huku wapo kina mama wapo wengi. Kwa hiyo sala ya wengi huwe na nguvu, sala ya wengi huwe na nguvu. Waswahili wameshamaliza ushirikiano, umoja ni utengano ni
nguvu, udhaifu.
Udhaifu. Mbwa mwitu ni wanyama wadogo wadogo sana, lakini wakiwa wanawinda huwa wanawinda wote kwa pamoja, na hata simba huwa anakimbia. Mbwa mwitu tu hata wakiwa 10 Wanaweza kawinda wakaua mnyama mkubwa, ni kwa sababu wanashirikiana. Kwa kumbe tunavyoshiriki katika shughuli za kijamii, za kidini, hapa hii ni tupo kwenye imani, tumeshiriki wote, madhehebu tofauti. Kwa hiyo ni kutaka kuonesha umoja, lakini pia ni kuonesha bwana una akili timamu. Watu wenye akili timamu huwa wanashiriki matukio ya kijamii. Mtu ambaye hataki kushiriki matukio ya kijamii, yani yeye anajitenga tenga, huyu ana shida kichwani kabisa. Sasa unaona wewe kuna msiba pale hauendi, kwa nini usiende? Si ndio eti? Unaona mwenzako pale labda anaozesha, ameomba kamchango kadogo, changie basi tumwezeshe hiyo shughuli iende. Unashiriki. Achana mtu hana fedha, anayo lakini hataki, si ndio? Huyu ana shida. Kwa hiyo kushiriki matukio ya kijamii ni kuonyesha mojawapo ya sifa ya binadamu. Binadamu tunasema kwamba huwa ni social, yani ni social animal. Binadamu ni mtu ambaye ni jamii, anaweza akajichanganya na watu wengine, na unapojichanganya na watu wengine unapata faida, unatengeneza urafiki, unatengeneza undugu, na pia unajifunza vitu vingine. Kwa hiyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia nanyi familia, asanteni sana, Mwenyezi awabariki. Na kwa kweli mmefanya jambo jema la kuomba misa na kumshukuru Mungu. Jamani, hata familia zingine mwe mnaomba misa ya kumshukuru nani? Hata kama umezaa katoto, wewe omba tu, unamshukuru Mungu umezaa salama. Sijui una siku ya kumbukumbu yako ya kuzaliwa, happy birthday, wewe omba misa, sali pale nyumbani, mshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna amani miaka 5 hamjakorofishana kwa familia, muombe Mungu hata siku moja basi. Jamani, mimi namshukuru Mungu leo. Yaani unasema tunamshukuru Mungu, lakini siri yako unaifahamu wewe mwenyewe. Si ndio eh? Au hata kama kuna shida nyumbani, omba misa, muombe Mungu baraka. Kwa hiyo kumbe wote tuna nafasi ya kuweza kumuomba Mungu nia hizi za misa, kila mmoja akiwa na nia yake nyumbani kwake. Na sisi mapadri au sijui taratibu zingine, lakini sisi tukiomba nia ya misa tunakuja kwako, tunasali nyumbani kwako. Kwa hiyo nawatakia siku njema na muendelee kushirikiana. Kwa majina naitwa Father Eric Shabo, natokea Parokia Bikira Maria Afya Wagonjwa Sengerema. Ni padri wa Jimbo Katoliki la Geita. Ila sasa hivi niko masomoni, nipo nasoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza. Kwa hiyo karibuni Mwanza, karibuni Sengerema. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Upotovu wa dhambi yangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Heri aliyesamehewa dhambi wa makosa. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Iwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Tuombe. Mungu, roho za waamini wako wapumzike kwako, upende kulibariki kaburi hili, Mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Mjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Baraka anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapo mwangaza wakati wa kumfufua. Mjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sasa naomba tuweke mashada.
Wazazi baba na mama, baadaye babu zake wajiandae, na wakati huo huo bibi zake nao wapo baada ya hawa babu zake. Babu zake wote kwa pamoja, na bibi zake nao wajiandae, wafuate bibi zake kwa pamoja, bibi zake wote. Baadaye wajiandae baba wakubwa na wadogo, baba wakubwa na wadogo, baba wakubwa na wadogo kama wapo, mama wakubwa na wadogo nao wajiandae. Baadaye mashangazi wote hapa mbele. Baada ya mashangazi, wajomba zake, mashangazi wote, wajomba zake, wajomba zake, wajomba zake, kaka zake na dada zake marehemu, kaka zake na dada zake wadogo. Baadaye ajiandae kiongozi wa jumuiya Mtakatifu Andrea Kagwa, kiongozi wa jumuiya. Baadaye kiongozi wa kwaya Mtakatifu Daudi, na atakayefuata ni kiongozi wa serikali mtaa. Baada ya hapo kiongozi wa ibada
Bado pamoja hapo, bado pamoja.
ile wajomba zake.
Wajomba zake, ndio mkuweka wajomba zake. Weka na wajomba zake.
Baadaye kiongozi wa ibada.
Basi niwaruhusu wale niwaandae wale walioandaliwa kwa ajili ya kuweka kuwasha mishumaa wasogee hapa waendelee na swala la kuwasha mishumaa. Wakati huo huo tumkaribishe mwenyekiti wa kitongoji aseme neno. Nini?
Viongozi wa Kanisa Katoliki, Baba Paroko, familia ambayo imeweka wazo la kutukusanya hapa ili tufanye ibada kwa pamoja.
Kiongozi, kwa nini tunakushukuru? Maneno uliyoyasema ndio dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umezungumzia upendo, watu kupendana, na ndio dhamira ya serikali na ndio maelekezo yaliyoko kutoka juu kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa upendo. Na ndio maana serikali ya Tanzania iko imara, iko thabiti kuhakikisha kwamba madhehebu yote yanafanya ibada bila kubuguziwa, kwa sababu kazi ya viongozi wa dini ni kujenga umoja wa Watanzania na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa upendo. Hivyo sasa, kwa niaba ya serikali, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kitongoji hiki, ninachukua nafasi hii kukupongeza kwa niaba ya serikali kwa mafundisho na kukuombea kwa Mungu ili akupe ujasiri akuongezee, ili uweze kuwakusanya watu wote, hata wale ambao hawaingii kwenye nyumba ya Mungu, ili waingie wapate mafundisho mazuri kama haya, ili muweze kuisaidia serikali ya Tanzania. Kwani watu wasipoingia kwenye majumba haya ndio tunapata changamoto, tunapata vibaka, tunapata watu ambao wanafanya matendo ya ovyo kwa sababu hawayapati maneno mazuri kama haya. Hivyo na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe ujasiri na kuomba wote waliofika hapa ili waweze kukufuata ili wakapate maneno haya. Sina la zaidi kwa sababu nimepewa nafasi ndogo ya kusema jambo, na hili ndilo ambalo Mungu amenijalia niseme. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi baada ya zoezi hilo, kuna zoezi dogo tu litakalofanyika hapa, ni kutoka ndani ya nafsi. Sisi Wakatoliki tunaombea marehemu. Kwa hiyo kitakachofuata hapa, kila mmoja jinsi utakavyoguswa, utaweka chombo hapo, unaweka mchango wako kwa ajili ya nia ya misa ya kumwombea marehemu, chochote kile kulingana na Mungu atakavyokugusa. Karibuni wanakwaya kwa wimbo.
Wape Bwana.
Uwape Bwana raha ya milele.
Bikira Maria mama wa Mungu, watakatifu wote wa Mungu, watakatifu somo zetu,
Mtuombee. Mtuombee. Mtuombee.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Umekosa nini we Yesu? Kushitakiwa bure kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Ole